Bosi wa Yanga na mzungumzia kocha mkuu Luc Eymael anasema kwamba David Molinga Falcao yuko fiti na ataiongoza safu ya ushambuliaji leo kwenye mchezo dhidi ya Biashara United. Na hiyo imekuja kufuatia Molinga ambaye alionekana kuweza kutolewa kwa machela kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo anasema kwamba yuko fiti na ataongoza safu ya ushambuliaji vizuri zaidi. Lakini Kevin Patrick Yondani Cotton Juice anasema kwamba michezo yote iliyosalia wanatakiwa kuweza kushinda ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kumaliza msimu akiwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Nakwambia hivi, wewe ni special sana ambaye unaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, endelea kubakia hapo hapo. Lakini kama ni kwa mara ya kwanza ndio umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe na kukumbusha hivyo, ili baada ya hapo basi utakuwa umetengeneza mazingira rasmi ambayo utakuwa unafikiwa na taarifa hizi ambazo ni za mwendelezo kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mchezo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni, Biashara United dhidi ya Young Africans. Yanga ambayo inapambana kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Mimi ni Johnny Martin Chimbu, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kuweza kunifuata kwenye Twitter pamoja na Instagram, andika Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Haya, moja kwa moja kwenye taarifa ambayo inamhusu kocha Luc Eymael pamoja na kikosi chake. Nazungumzia kikosi cha Jangwani ambaye amenukuliwa na kusema kwamba David Molinga Falcao yuko fiti ama yuko tayari kuweza kucheza mchezo siku ya leo na atakuwa akiongoza safu ya ushambuliaji kwa upande wa Yanga ama kwenye mchezo wa siku ya leo. Luc Eymael amezungumza hayo kufuatia David Molinga ambaye aliweza kuumia kwenye mchezo uliopita Yanga ilivyokuwa ikicheza na Kagera Sugar na aliumia vidole kwa mujibu wa taarifa, lakini Luki ana uhakika kwamba mshambuliaji wake huyo David Molinga yuko vizuri kwa ajili ya mchezo siku ya leo dhidi ya Biashara United. Na kwenye michezo ambayo imepita ama michezo mitatu iliyopita, David Molinga tuliweza kumuona pia akiwa kwenye kiwango kizuri zaidi. Luc Eymael amenukuliwa na kusema kwamba hivi hakupata majeruhi ambayo pengine ya kusema kwamba yangemweka nje, maanake ni kwamba hayakuwa majeruhi makubwa na amerejea na alifanya mazoezi na yuko fiti kwa ajili ya mchezo wa siku ya leo, lakini pia mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar, licha ya kwamba aliweza kuweza kuumia kwenye mchezo wetu uliopita. Na anasema kwamba nimezungumza na mtaalamu kuhusiana na masuala ya physical kwenye team na ameniambia kwamba Molinga hayuko vibaya sana na baadhi ya mazoezi ambayo alikuwa akimpa mchezaji huyo, kwa hiyo nina uhakika hali yake sio mbaya na atakuwepo kwenye kikosi kwa muda wote na kwenye mchezo siku ya leo. Na anasema kwamba hii ndio itatupa picha nzuri kwamba tutamalizaje mchezo siku ya leo dhidi yetu na Biashara United. Na anasema kwamba niliacha kushindana kwenye campaign za baadhi ya mashindano, lakini kwa ligi kuu ambayo inaonekana tayari Simba ameshakwisha kuweza kutoa hivyo ligi, sasa tuna uhakika kuweza kumaliza katika nafasi ya pili, lakini pia malengo yetu ni kuweza kutoa ubingwa wa kombe la Azam Federation Cup. Amenukuliwa Luc Eymael. Nimejaribu kuweza ku convert kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuweza kuileta katika lugha yetu mama, nazungumzia lugha ya Kiswahili ili tuweze kuweza kuelewana. Kwa hiyo David Molinga Falcao yuko fiti Ile machela ambayo alitolewa nayo siku ya mchezo alivyocheza na Kagera Sugar isikutishe. Leo atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Na David Molinga ndiye mfungaji bora kwa michezo ya ligi kuu ama kwenye michezo yote ambayo ameicheza ya ligi kuu mpaka hivi sasa. Amepachika mabao 10 kwenye michezo yote aliyocheza, akifuatiwa na Patrick Siboma na PS Machine ambaye yeye amepachika mabao 6 kwa michezo yote ya ligi kuu ambayo amekwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Kwa hiyo David Molinga Falcao umuhimu wake bado unaonekana ama bado ni mchezaji muhimu ambaye atakuwepo kwenye kikosi siku ya leo dhidi ya Biashara United. Lakini wakati David Molinga akitajwa kuweza kurejea katika kikosi cha kwanza, Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye ni mchezaji mkongwe pia kutoka kwenye kikosi cha Yanga anasema kwamba lengo lao michezo yote iliyosalia ni kuweza kupata matokeo ya ushindi ikiwemo mchezo wa siku ya leo, na kwa kufanya hivyo ana imani kubwa sana kwamba itawawezesha wao kuweza kumaliza katika nafasi ya pili baada ya Simba kutangazwa kwamba tayari wameshakwisha kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu. Hivyo hawatabweteka na watahakikisha kwamba wanapambana kuweza kupata matokeo ya ushindi katika kila mchezo ambao watakuwa wanaucheza na michezo yote iliyobakia mbele yao. Anasema kwamba watahakikisha kwamba wanapambana kwa hali na mali, kufa kupona, ili kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo ya ushindi. Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye amekuwa akipata nafasi mara chache kwenye kikosi hicho licha ya kwamba bado anatajwa kuwa kwenye kiwango bora zaidi. Ujio wa Luc Eymael alivyokuja kidogo akaonekana kutokutumika zaidi kwenye michezo mbalimbali, lakini tumemshuhudia kwenye michezo hivi karibuni amekuwa akipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza na amekuwa katika hesabu za mwalimu ama kocha mkuu Luc Eymael. Kwa hiyo wachezaji wamejipanga vyema kwa mujibu wa alichonukuliwa nacho pia Kevin Patrick Yondani kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi, na anawaomba mashabiki na wapenzi wa Yanga waendelee kuweza kuwaunga mkono na kuweza kuwapa sapoti katika kila mchezo ambao watakuwa wanaocheza. Wasijali kuhusiana na matokeo pengine yatapokuwa ya tofauti, lakini wao wanachotakiwa ni kuweza kuungana nao wakati wote ambako timu itakuwa na matokeo mabaya, lakini pia wakati ambao timu haitapata matokeo ya kuridhisha. Wacha tuone mambo yatakuwaje na michezo ambayo pia imesalia, kwa maana michezo ya Yanga kwenye ratiba kwa jinsi ambavyo inaonyesha hapa. Wacha ni kufahamishe michezo ambayo Yanga wamebakiwa nayo. Bado wana mchezo na Kagera Sugar ambako Kagera Sugar atakuwa nyumbani, lakini Yanga bado wana mchezo na Singida United, alafu bado wana mchezo na Mwadui, nafikiri yes, Mwadui watakuja hapa jijini Dar es Salaam. Alafu bado Yanga wana mchezo na Mtibwa Sugar ambako wataenda Morogoro pale, lakini bado wana mchezo na Lipuli Football Club kutokea pale mkoani Iringa. Tayari Yanga imeshakwisha kuweza kumalizana na JKT Tanzania, lakini tayari wameshakwisha kumalizana na Namungo Football Club, lakini tayari wameshakwisha kumalizana na Ndanda Football. Halafu mchezo wa Biashara United ndio mchezo ambao sasa unachezwa leo. Kwa hiyo michezo ambayo imesalia nikihesabu hapa ni 1, 2, 3, 4, michezo minne na huwa tano wa leo kwa maana ya Biashara United. Kwa hiyo ukiucheza leo Yanga watabakiwa na michezo minne ambao watakuwa ni mchezo dhidi ya Singida United, mchezo dhidi ya Mwadui marudio, mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na mchezo dhidi ya Lipuli Football Club. Kwa hiyo ni michezo mitano, ukiutoa mchezo wa siku ya leo inabaki michezo minne ambayo Yanga wameweza kuweza kusaliwa nayo ili kuweza kukamilisha ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu wa 19 20, na michezo minne ambayo imebakia, manake ni kwamba ni alama 12 ambazo Yanga wanatakiwa kuweza kuzikusanya kwenye michezo yote hiyo ambayo imebakia, na kama watafanikiwa kuweza kumaliza michezo yote minne na kuweza kupata matokeo ya ushindi, kwa maana ya kuweza kushinda mechi zote, watakusanya alama zote hizo 12, na ukijumlisha ama ukichukua na alama walizonazo hivi sasa kabla ya mchezo wa siku ya leo na Biashara United, maanake ni kwamba watafikisha alama 72 kwa sababu ana alama 60 kwa sasa hivi kabla ya mchezo siku ya leo. Kwa hiyo ukijumlisha na mchezo wa leo kama watapata matokeo ya ushindi, maanake ni kwamba kwa michezo iliyosalia Yanga atamaliza ligi kuu akiwa na alama 75 kama watashinda michezo yote iliyo salia. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Muhimu sana kuweza kuandika kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na mimi nitapitia maoni yako na kuweza kuyafanyia kazi ama kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Nikwambie kwamba saa 10 kamili kazini biashara itamalizika leo ama Yanga atachabangwa na wenyeji kwenye mchezo huo. Matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Najaribu kuangalia kama mambo yatakwenda vizuri, basi uta enjoy ama utapata burudani hiyo ya soka.
Wape salamu.